Wewe unatamani kupata mtoto mwingine au utamani?
Mbona umeandika mwingine? Mimi nina mtoto.
Eti mbona umeandika mwingine?
Utafiti huo unaitwa utafiti wa afya, viashiria na malaria wa mwaka 2022 ulihusisha wanawake 9252 walioolewa wenye umri kati ya walioolewa kati ya watano hawapo tayari kupata mtoto mwingine hivi karibuni. Yaani wanne kati ya watano hawako tayari kupata mtoto mwingine hivi karibuni. Na matokeo ya utafiti huo yanaonyesha asilimia 24.1 ya wanawake walioolewa ndio wapo tayari kupata mtoto mwingine katika kipindi cha miaka 2, huku asilimia 35.2 hawapo tayari kwa sasa, labda mpaka miaka 2 zaidi. Pia ripoti hiyo imesema kwamba ni asilimia 2.2 tu ya wanawake hawa wanaohitaji mtoto mwingine, ila hawajaamua bado ni lini wapate, na asilimia 3 ni wagumba. Sasa katika mahojiano na utafiti, wanawake wakaulizwa ni sababu gani ambazo zinawafanya wao kukataa kupata watoto kwa miaka hii ya karibuni, miaka 2 ya karibuni. Wakasema kwamba wengi hawataki kuongeza kwa sababu ya umaskini, lakini pia kushindwa kuzimudu ndoa zao. Yani kuna matatizo, no, kuna
Yaani wao wenyewe.
Wengi ni kama Rauli, hawana imani kwenye ndoa zao kama zipo zitadumu.
matatizo. Yes, yani kuna matatizo, either kuna misukosuko kwenye ndoa na nini, kwa hiyo mtu anaona nizae tena, si mtoto wangu atapata shida, yani labda naelekea kwenye separation ama divorce, ama labda humuelewi baba ama mume, kwa hiyo anaona bora nikae na
Yeah. Yeah.
Unajua Kimi anavyoichambua hii ripoti ni kama vile alikuwa ni miongoni
huyu kwanza niendelee
Nafikiri
mwa wale ambao wanakuhojiwa. Ingawa umeelezea vizuri sana. Nilikuwa nataka nikusikilize hapo, ila ulivyoelezea ni kama vile ulikuwa pale sasa mkijadili nao vizuri.
kwenye utafiti.
Ingawa mimi nitamani sana utafiti kama ungeenda mbali. Ungeenda pia upande wa pili, kwa maana kwamba hawa waliolewa wana wenza wao. Tufahamu pia wenza wao na wenyewe pia wanazungumza nini, kwa sababu kupata mtoto sio kitu cha upande mmoja kama tayari watu wawili wako ndoani.
wanasema nini?
Huyu amesema sababu hizi, yule mwenzake anasemaje? Unaweza kukuta pia kuna mtu amesema kwamba sababu yake sababu ndoa yake kama iko mashakani, kumbe ndoa yake haina ushaka wowote.